Jesus.
Babe.
Babe.
Yes, babe.
Babe.
Yes, babe.
Sikujua nimwagie hii maji.
Oh, nikumwagie maji?
Eh.
Oh.
Eh.
Usafi?
Yeah. We. Eh.
Oh.
We. Babe, asante.
Yeah, anything for you. Si nilikushow.
Aki babe, leo general nini like tumefanya kazi mingi. Babe, so nisaidie kuweka hii hapa juu, like nimechoka.
Oh, kuhang hiyo.
Eh, jacket yako.
Ah.
Yeah, thank you.
Yeah.
Ah.
Sasa.
Nahisi kulala. Si nisaidie kukunja hii.
Oh.
Eh. Babe, utamaliza hizo vyombo?
Oh, nikimaliza kukunja. Umechoka?
Eh.
Sawa, wewe tulia tulia.
Acha niingie online kidogo.
Si umesema unalala babe?
Acha niingie tu online.
Oh, sawa. Haina shida.
Alafu babe, simu yangu ina moto.
Leo niko na wewe hapa eh?
Nisaidie simu yako, yangu imeisha moto.
Oh. Si uchukue.
Oh, okay. Thanks, babe.
Tumia tu.
Okay.
Haina shida. Umesema nikuoshe vyombo?
Eh, babe.
Yes.
Si nisaidie maji ya kunywa.
Oh, uko thirsty?
Eh, na ikuwe warm.
Guy.
Eh.
Ah, vizuri unajua hii nyumba iko na joto.
Oh,
Hii maji ya mtungi si baridi.
Okay. Yeah. Ah, babe, hiyo maji ni mingi, punguza. Like ni mingi.
Oh. Oh.
Eh, nataka tu kidogo.
Eh.
Ah, babe, hiyo maji umeweka tena ikakuwa kidogo, ama fanya juu tena tunayo. Asante.
Achana tunayo.
Yeah.
Okay.
Okay. Alafu babe, when hii miguu yangu nasikia imechoka, sikujua ni massage tu kidogo hapa tu.
Ah. Massage.
Ai, ai. Hey babe,
Okay.
Hey, thank you. Acha, ni hivyo.
Kwa sawa, nioshe vyombo.
Nifunike, nifunike.
Oh, nilikuwa nimekunja.
Oh, eh.
Kidogo ni hapo hapo tu.
Hapo.
Afu babe, si uniimbie kawimbo kadogo hapo. Like usimame hapo uniimbie wimbo.
Donjo maber donjo.
Ah, bas.
Donjo maber.
Tuami.
Kotao CBD.
Exact. Ni hivyo babe, osha vyombo sasa.
Osha vyombo.
Eh.
Leo umeniamulia.
Yeah.
Uko poa?
Babe, nasikia kutapika, si ukuje nikutapikie.
Eh? Oh.
Ah.
Tapika hapo kwa mgongo.
Babe. Babe, amka upike chai.
Yes. Hmm?
Amka upike chai, mimi nasikia kulala.
Chai.
Mm.
We. Ita Mariana akuja apike. Tampea, tamlipa.
Nataka chai yako.
Sina time, nataka kuishia job. Nini? Sina kupea do.
Sawa.
Utapeana upikiwe chai. Kuna shida?
Babe, peleke choo.
Yes.
Sikia kususu.
Hmm?
Peleke choo.
Ai, wewe ni mtu mkubwa bana.
Babe, si hakuna tishu.
Usema hakuna tishu?
Mm.
Hii ambie Elvis akusindikize kwa choo, alafu hii utatumia kama tishu, sawa? Kesho asubuhi ubuy tishu. Mtu mkubwa kila saa usindikizwe. Oh.
Babe.
Yes babe.
Babe, si uende nini upeleke gas refill babe, imeisha.
Gasi imeisha?
Eh, upeleke.
Oh. Hii ni ya kurefill. Shika. Alafu hii ambie Elvis akubebe. Hii kitu kidogo hiyo, mimi siwezi tembea na gas huko. Watu wananijua. Watu wanajua mimi siwezi niona na gas napelekana huko. Sawa. Alafu harakisha upike. Sawa.
Basi nikienda utanisaidia kupika.
Kupika?
Mm.
After umerefill gas, ongeza hii Elvis akupikie ugali. Sawa?
Mm.
Usiumie. Sawa? Mimi sina hiyo time, nataka kuingia online. Nataka kuchambua games za kesho.
Hapo babe, unisaidie simu yako niende.
Eh?
Nisaidie simu yako, yangu ina moto.
Ndio nunue simu nyingine. Shika hii.
Yeah.
Ndio nunua simu nyingine. Yako imeisha moto?
Mm.
Ndio nunua simu nyingine utumie tumie.
Mm.
Charge yako, sawa?
Mm.
Yangu iko busy, nataka kufanya 1 2 3. Okay?
Babe, si unipe basi pesa ya kuonyesha una akili.
Hmm?
Si unipe pesa ya kuonyesha una akili.
Ati?
Nipe pesa ya kuonyesha una akili.
Babe, hizo ni gani? Unamaanisha nini?
Kila kitu pesa babe. Vitu ulikuwa unafanya sasa huwezi fanya juu uko na pesa. Aya, nipe pesa ya kuonyesha una akili. Ati unanipea pesa ninunue simu. Hii pesa tungekuwa tumeinvest.
What? No, babe, mimi nakutreat. Sitaki uteseke.
Unanitreat nini?
Hmm? Nakupea do alafu unaniambia nikupee pesa ya kuonyesha sina akili.
Haya, nipe pesa ya kulala. Kila kitu pesa. Sitaki.
Mbona unasema nikusaidie nini?
Sitaki.
Acha tu refill gas basi.
Wewe nifungulie mlango.
Basi usiite Elvis, acha nifanye tu.
Sasa umesema kale kakashaba kijana wako unajua nataka nimjengee hapo.
Lakini si unanichukua na watoto wangu, si ndio?
Ah, eh.
Hata ndio huyu yule mkubwa. Kuja Wambi. Huyu ni kijana wangu.
Wow, my son. Yeah.
Huyu ni baba yako. Salimia.
My son. My son. My son.
Wambi.
Mama unasema nini?
Abi utalala nje leo. Nakufukuza. Salimia baba yako.
My son.
Naam. Mbona umemove on haraka?
Huyu ni kijana yangu.
Unataka nikae hapa na baba yako alienda, yeye alienda kumove on na maisha. Kwani sisi hatutakuwa na baba?
Huoni huyu ako na gari na ako na pesa wapi? Kwani tutaishi kukula shida?
Ah, mama.
Hey.
Utaki ni move on, unataka tukae na wewe?
Sasa naanza aje kuita mtu sijui baba? Eh? Mama. Huyu niite baba huyu.
Hatoshi.
Eh?
Hatoshi.
Ah, sikatai lakini from nowhere. Okay, wewe mwenye baba basi, baba mwenye unaitwa baba, unaitwa nani?
Sikai eh.
Manas, Wambi. Manas, Wambi. Kwa nini unaongelesha baba yako hivyo? Ongelesha baba yako na heshima. Huyu ni baba yako, hufai kumuita jina, unafaa kumuita baba.
Ah, huyu mimi simjui mama.
Kana angĩkorwo ndũrakĩnyenda ũkĩnjĩra ngĩthiĩ niĩ
Ehe, modo wako. Wewe ndio utakaa bila baba, mimi sikai bila mpenzi. Mimi nachagua baba yako.
Ai, mama, lakini vitu zingine ungeniita tukae chini tuelewane juu mimi ni first born wako, uniambie unaniletea baba mwingine, ndio hata nichague.
Hapana. Hii maisha ni yangu.
Ungeniletea hata picha kadhaa nichague.
Acha nikwambie, unichagulie mpenzi kwani ni wako? Maisha ni yangu wapi? Maisha ni yangu, mimi najichagulia mwenye nataka na nimechagua huyu. Huyu ndiye nataka. Huyu ndiye nataka.
kĩndũ gĩakwa.
Mama, ah, vitambi. Utawezana?
Kitambi inakuja na pesa na mali. Huyo mwingine alikuwa na gari, wewe hutaki tupate
Eh.
Teka atĩrĩrĩ, ta mbothi ũguo ĩ, ũhagĩre tũmaĩ ndigwo na kĩmwana gĩkĩ tũkĩaria igĩrĩ ithatũ.
gari? Witetere, witetere, umenye ndirakurekia.
Sasa mtakuwa mkinisengenya tu, si ndio?
Sasa unajua mimi ni baba na sasa unajua baba ni na kijana wake wanasikizana, ni kweli eh?
Eh. Eh.
Sasa hebu sikie hii kijana yangu, kwa mwanaume haendagi hivyo
Mama! Mama! Eh. Mama umepiga hesabu.
Umefanya haraka aje?
Sijawahi shika hii pesa.
eh?
Umefurahia nini wapi?
Eh?
Eh.
Kai mama.
Mambo imebadilika.
Mama.
Ehe.
Hey, pesa. Pesa.
Unaona pesa na macho si zile za kupromisiwa, hizi ni real.
Eh. Eh. Mama.
Unaona aje, tuendelee ama tuache?
Endeleeni, endeleeni, endeleeni.
Tuendelee.
Wewe ni my son ama si my son?
Mimi ni your son.
Mimi ni my, wewe, mimi ni your dad ama mimi si your dad?
Wewe ni my dad.
Sasa hata tufike na mama tufike pale kwa plot
Eh. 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 Eh? Uko na plot?
sasa title deed ni yeye ako nazo
Eh, mama.
Unaona aje?
Mimi ni daddy sana.
Nimecheza kimimi
eh?
Eh, umefikiria. Eh,
ama turudi mahali tulikuwa?
Mimi sitaki kutesa teswa na mapenzi.
eh? Eh, uko.
Mimi sitaki kutesa teswa na mapenzi.
Eh. Eh.
Nasikia?
Eh.
Sasa ndio maana nimesema
So unajua baba alitutoroka.
mimi si mtoroki. Sasa labda nyinyi mnitoroke. Mtanitoroka?
Hatuwezi jaribu.
Wewe utatoroka?
Ah, siwezi. Penye pesa.
Sasa fanya hivi, ebu acha sijui fanya hivi, acha tufike hivyo tumnunulie tu mavazi nini nini, si ndio?
Eh. Eh. Eh, tuguo.
Twende hivyo.
Na loni ya Tetema.
Tama na TikTok na my son, wewe my son lazima.
Eh, loni ya Tetema na Wasafi. Asante, asante.
Sawa, acha twende.
Eh, mama.
Mpikange anakuja na nyama.
Eh, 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 hiyo sherehe si imeweza. We! Yaani huyo buda, yaani huyo buda brand new amenipea pesa bwana. Yaani amenipea pesa na nimeenda nika Elvis wameenjoy bwana. Elvis sasa wanajua mimi ni tajiri bwana. Sasa wacha nifanye hivi. Nilikuwa nimemwambia nataka kununua manguo, wacha niende anipe zingine alafu sasa ndio nitaenda ninunue manguo sasa. Leo sasa nikuwe serious ya ukweli, niende ninunue manguo sasa. Hizi ni chance, hizi ndio opportunity wasee wanafaa watumie. Eh? Juu wacha niende anipe anikei zingine manze. Anipe manze Katamit. Mtoto mtoka nimepata papa wa pili mwenye pesa pana Katamit. Utaniambia nini?
Thuri twaku.
Katamit mtoto mtoka ameangukia papa wa pili.
Rĩu rĩ.
Eh, papangu.
Rĩu marĩ nĩwona atĩa na mwana nĩ
Papangu.
Kijana umerudi?
Eh, sasa niko salama.
Ah,
Papa, mama, wewe sasa wewe ndio uliamua.
ona nĩ ũthakire ki wewe
Eh? Uliamua.
Ni kwĩrire no kinya nĩtũiganani.
kĩmwana.
Ndikwĩrire rĩu haha niho rĩu.
Nĩ ndĩrakwĩrire nyamũ ici ciana kũrĩa ona ndiũĩ ndagĩrĩte kĩ na kũu.
Ah.
No ndagĩka nini.
Hiyo ndio mnasema hiyo. Hiyo. Hiyo iko sawa kabisa. Eh.
Sasa kijana yangu, sasa utaenda kwa nyumba, utatoa kuna kabagi kako hapo.
Ah.
Oh.
Kuna hapo nimekununulia tule tu vitu nilikuwa nimekwambia nitakununulia.
Oh, tunguo. Alafu baba, hiyo pesa ulinipea asubuhi.
Imekusaidia. Najua kijana yangu umesave pesa. Nike mwanake
Nilienda nikasherekea na rafiki zangu, unajua ni muda sijai wachangamkia, kina Elvis, kina Kush wamefurahi kabisa, kina Susan.
Ah. Make kai makabira ici nĩ ikanina.
Sasa nataka
Yaani yaani ati umefanya nini?
Tumepiga sherehe ni aje mama?
Pesa hizo zote zimeisha.
Tumepiga sherehe na kina Sam na kina Destiny, kina Kush
Pesa yote.
Hehera haha uria.
na Elvis.
Umuke mwana mundu na mukĩguo na nyina nawe thiĩ hau mai thiĩ ciana andũ akĩgu.
Wewe
Huyu baba anaye permission kunipiga baba.
Andũ akĩgu biũ.
Unaambia huyu baba wewe baba wa kambo, baba wa kambo wewe. Wewe unikome wewe.
Wewe kwanza unaharibu mambo wewe.
Wewe.
Baba wa kambo unikome.
Ah.
Hata wewe mama enda, sitaki kumuona kwa mama. Endeni.
Aca ndũngĩndiga tũgũkĩrĩkanĩire na mwanake nĩ
Aca, aca uria. Aca.
Mama unaona ulichagua mtu baba
wendire. Kaĩ ningĩ nĩkĩ?
Aca ndirenda kuigua
mgani?
Rĩu ma nĩkĩ?
ndiraigua. Na ni wewe kijana nimekwambia utoke hapa kwangu. Unasikia? Hiyo pesa unadhania nilikuwa nimetafuta chini ama nilikuwa nimefanya nini?
Oi, utaua mtoto wangu juu ya 200.
Babangu hajanifanyia hivi.
Wewe, nikupatia 200.
Eh, hapana.
Kumbe baba wa kambo si baba, kumbe
Utaule.
Nauliza aje nikupea 200?
Hauwezi lea, hujai lea kijana anafika hapa.
Nakuuliza. Kijana nikupea 200 wewe.
Wewe utaua mtoto wangu.
Eh?
Eh, wacha ikae, enda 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 enda.
baba.
Hatutaki, hatutaki, enda enda na pesa zako za takataka na huko.
Kwenda huko na takataka na pesa zako na magambuti zako hizo zenye zinakaa ni kama kumbe hata baba ya kambo si baba.
Pesa za takataka hatutaki. Na magari za takataka hatutaki.
Ulio hau, ulio hau.
Piga mawe wewe.
Unajua huyu kijana unajua wewe na ukanyaga na gari wewe.
Piga mawe wewe.
Na unajua ukanyaga na gari wewe.
Kuja, kuja. Ona huu. Wewe usinitishia bana wewe. Wewe usinitishia wewe. Pita wapi mwanangu?
Nenda hivi anajifanya mjeuri, si ndio?
Ah, uwanja kwenye jeuri sasa.
Anajifanya.
Wameenda. Wameenda. Shika. Cheki huyu. Ni nini mbaya na wewe mwanaume? Nilikuwa nakuokoa. Nilikuwa nakuokoa. Toka hapa, peleka tamaa huko malaya tu. Toka. Najitolea tu kusaidia mtu na haoni. Enda. Na si uende.
Asante, asante.
Enda ama nikuitie.
Nikubebe.
Hello baby girl.
Ameolewa, ameolewa.
Hi.
Hello.
Mambo. Nakaa poa walai. Naitwa nani?
Naitwa Sharon.
Sharon. Vipi, mbona huyu kama
Huyu anakuanga bubu.
anakuanga bubu?
Eh.
Si ni bubu. Si usike huyu hata angalau msaidie anywe maji.
Eh.
Vipi lakini naweza toka?
Eh.
Siingie kwa gari basi.
Nilikuintroduce kwa mke wangu, kumbuka. Hata mwezi hujapita. Sasa nakuona na yeye mnashuka kwenye gari, ndugu yangu.
Bro.
Unanifanyia vizuri kweli ndugu yangu.
Bro, ni kama ulishindwa kummaintain. Mwanamke anahitaji matunzo rafiki yangu. Hapo tu. Hapo hapo iko sawa. Nikuje nikufungulie.
Sasa tumefika, sijui tuende wapi.
Tunaenda lunch.
Lunch. Najisikia kula nini? KFC ama
Je,
Java?
Je.
Ah, rafiki yangu.
Hey, jambo.
Jambo jambo baba. Mambo vipi? Wambi?
Yes, Mimi.
Ni wewe? Shida nini dadi? Mbona kama sikuelewi? Umedhoofika vipi? Kuna shida gani rafiki yangu?
Ndugu yangu, hata mimi ndio nafaa nikuulize uko na shida gani?
Kivipi rafiki yangu?
Mbona unatembea na mke wangu?
Mke wako?
Mbona unatembea na mke wangu?
Kivipi rafiki yangu?
Sharon si ni mke wangu?
Vipi babe, mnafahamiana? Hamfahamiani?
Eh, jamaa.
Na vipi bro, mbona kama unazingua mwanangu?
Yaani
Shemeji yako sasa hivi unasema kwamba ni mke wako?
Ehe, umekuja vizuri. Nilikuintroduce kwa mke wangu, kumbuka. Hata mwezi hujapita. Sasa nakuona na yeye mnashuka kwenye gari, ndugu yangu.
Bro.
Unanifanyia vizuri kweli ndugu yangu?
Bro, ni kama ulishindwa kummaintain.
Ndugu yangu.
Mwanamke anahitaji matunzo rafiki yangu. Unasikia?
Sharon, unaweza nifanyie hivi?
Rafiki yangu.
Sharon. Je, nifanyie vizuri Sharon. Sharon, kumbuka penye tulitoka, nilikuahidi maisha yetu yatabadilika.
Shika hizi. Rafiki yangu, najua una kitu sasa hivi, hauna hata unga kwa nyumba. Hii itakusaidia. Then harusi yetu ni lini?
Saturday.
Tunaweza mwalika, si ndio?
Yeah.
Karibu sana kwa harusi yetu. Then jitahidi ufanye kazi kijana. Wanawake wanahitaji matunzo. Sawa? Big up sana bro. Kwa makini bro. Hizo pesa zitakusaidia.
Sharon.
Tafuta pesa kijana.
Ndugu yangu, sihitaji hizo pesa, nahitaji mpenzi wangu. Sharon, nakuhitaji. Sharon.
Sawa.
Sharon, nini nifanyie hivi?
Ukijisikia kuokota utaokota rafiki yangu.
Mke wangu, nipe tu hata dakika moja. Naomba nizungumze na wewe.
My friend, naona ushaniharibia siku.
Sharon.
Nimekupa hela ununue chakula alafu unaongea vibaya.
Je, tena nakuharibia siku.
Babe, ingia kwa gari.
Je, tumekuwa tunakunywa pombe wote kwenye klabu.
Dere, naomba uturudishe kwenye umetutoa kwa sababu hapa naona kumeanza kuharibika tayari. Siku inaniharibikia hapa nimeona. Fresh mzee.
Ndugu yangu hujanifanyia poa. Hatuishi.
Tafuta pesa kijana. Tafuta pesa kijana. Pesa ndio hizo. Ukijisikia kuokota okota ama uache. Wengi wanatafuta pesa. Waona wanachezea mademu wakati una pesa. Stupid.
Mke wangu Sharon, Sharon. Sawa. Hey babe. Babe.
Nyamaza.
Babe. Nini babe? Babe.
Nyamaza. Si nilikwambia ule mtu nilikuwa naiba pesa. Sasa Valentine ni nini wewe? Babe, babe kila mahali.
Oh, so umemtegea.
Si ndio?
Babe, unajua hiyo siku bana.
Ah, nyamaza, hebu enda home nisafishe rada. Ameenda choo.
Eh?
Ameenda kususu pale. Ah. Woo. Ya kuji.
Hey guys, nimeamua kuchange. Mimi nimeibianga, nimesumbua watu hapo CBD, naibia watu masimu. Leo nimeamua kuchange. Sasa hii naenda kuwa good boy. Sasa hii naenda kuwa good boy. Mama.
Mwizi! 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 Oh, simu yangu.
Oh my God, this person has not even arrived. My delivery is late. I'm supposed to go for a meeting in a few. It is getting hard for me. This person could have already arrived by now. Life in Kenya is becoming hard for me. It's only 2 weeks away and it's so hard. I don't understand. Oh my God. Excuse me. Can I ask you something? Please, can I come? Excuse me.
Yes.
Can I ask you something? I'm called Grace. I come from Nigeria and I just had this apartment in just recently. I would love to know if I can get a boyfriend. You can't hear me? Haunisikii?
Sikusikii.
Namaanisha natafuta boyfriend.
Ah, boyfriend.
Yeah.
Hapo umepata.
Really?
Actually mimi naitwa Wambi ama Wambi wa Kisiaki. Kwetu ni Bungoma Western Matulo. Yeah.
And
Na kwetu nimekula mikombero kama staple food.
I don't know that.
Welcome to Kenya. Umesema umetoka Nigeria?
Yeah, I come from natoka Nigeria.
Oh, Nigeria.
Yeah.
Karibu. Mimi ndio huyu sasa. I can do anything for you.
Actually, I was looking for somebody who can do everything for me.
Yes, mimi naweza fanya.
Unaweza fanya mimi kila kitu.
Mimi nafanya kila kitu na utapenda.
Really?
Ah, mimi ni Wambi bana.
Ah, I'm so happy. We can go.
Ah, sawa.
Oh, but wait. Unaweza kunioshea vyombo, upanguze nyumba, uokote takataka zote kwa nyumba yangu hapo nje, na pia unipikie. Hmm?
Mimi nimefikiri unataka boyfriend mpenzi. Mimi niko tayari kukuwa mpenzi, lakini hizo vitu umetaja siwezi fanya.
No, mi niko na mpenzi tayari. Niko na mpenzi. Hatuwezi kaa pamoja na wewe. Mi niko na mpenzi.
Ati uko na mpenzi?
Yes, niko na mpenzi. Kwanza ako Nigeria, anafaa he's coming in one month. Anakuja tu.
Ah, mi kama ni hiyo mimi sitaki, acha tu niende.
Usiende kwanza, hebu kwanza hata jiangalie. Hata sasa wewe, hata unakaa aje, ukai poa.
Kwani mimi sikai kwa for boyfriend wako?
Wewe sasa nilitaka sikumaanisha hiyo boyfriend. Ukai hata poa.
Nataka mfanyikazi.
Yeah.
Mimi sasa standards zangu siko high bana. Mimi sasa na date ba. Mimi na date sasa sifanyi kazi. Unacheka?
Look at this one. Hebu let me niende kwa online nitafute hata mfanyakazi kutoka huko.
Crazy, crazy please.
Ama niseme umeiba, unaiba, unataka kuniibia?
Hapana, lakini Crazy uko mrembo nako tukito. Ai.
Ati mrembo, hebu toka hapa. Nitaenda kutafuta nini online. I'll tell them that you are stealing from me. Hebu look at me. Look. Hmm? Look. Look at me. Look, oh. Look. You think I can the way you look? Hmm? Get out of here. I'll say you are stealing from me. Hello. Niko poa. Naendelea poa aki. Si nilikwambia I'm looking for any man actually. Yeah, the one that I can na hii mimba yangu nimwekelee ikuwe hiyo ndo yake, any man tu. Eh.
Aki leo njaa naye imenituanga. We, njaa imenikaza we. Ah.
Ndio sipati. Sipati.
Hey, poa sana ndugu yangu.
Niache bwana. Eh.
Hey, hey, hey. Wambilianga kwa watu wote kwa hii dunia. Leo ndio wamefanya kitu ya maana. Hii kari umetoa wapi bana? Unajua acha nikwambie ndugu yangu, leo umenifurahisha.
Mimi hata niko na breaking news.
Ai! Wacha mchezo. Hebu niambie.
Unaona huyu mrembo vile unamuona hivi? Ako stranded.
Ako stranded yenyewe Wambilianga. Stranded yenyewe.
Hii story yake iko very touching.
Wacha.
Imagine nimekutana naye hapa akanalia. Hata ndio nimetoka kummalizia kumpangusa machozi.
Hata yenyewe amelia.
Ati leo hana pahali pa kulala. Sasa nikasema
What happened?
Aki sina tu pahali pa kulala.
ina jioni ndio hii imefika.
Yenyewe imefika saa 12. Hauna mahali pa kulala?
Sasa tuki ana sasa nako
Ndugu yangu hapa sasa amefika mahali pake. Kwanza kitu ya kwanza ni mimi ni mtetezi wa wanawake. Venye unaniona hivi.
Ndio hata nimesema
Nasimamia wanawake wote mchini mwa Kenya.
Hey.
Unaona kwangu kuna room tu ya wanawake, store tu ya wanawake.
hata nilikuwa nataka unipe permission alale kwangu.
Hiyo tunaweza hata kuchukulia hatua. Unaweza shikwa ukaenda ndani, hufai kukaa na msichana. Hufai kukaa na msichana mwenye hajulikana hiyo area. Umesikia? Huyu msichana inafaa unipe niende naye kwangu. Ajoini wenzake.
Sipati, wacha tu alale kwangu.
So unajua kazi yangu ndugu yangu. Kwanza nataka nini ulisema uko na shida?
Ndio nilikuwa nataka sikuwa na chakula ya sapa.
Nilikuwa nataka unipee hapo 150 aende nimnunulie kitu.
Ona wacha, haina shida. Weka namba ndugu yangu, hiyo tunatatua. Hiyo 150 itakusaidia.
Alafu tuende na
150 itakusaidia ndugu yangu, nikutumie. Ona huyu msichana hawezi toka kwa mikono zangu.
ndio sipati. Nimekuja tu kuomba.
Huyu msichana hawezi toka kwa mikono zangu bana.
Nilikuwa nataka kujua.
Are you okay? Mimi I will help you. Mahali penye utalala na kesho ikifika
Sipati hata mimi niko na space.
It's okay.
kuna space gani?
Nilikuwa nataka sasa uniambie.
We nyumba yako iko na space wapi msichana kama huyu? Fanya hivyo msichana niende naye kwangu. Sawa? We ni brother yangu, acha kutenzi. Sisi unajua we tumetoka mbali bana.
Sipati acha kwa hivyo.
You are my brotherhood. Unaona huyu nitoka nitoke. Unaona mimi ningeua mama angetoka.
Basi tuache tu niende kwake.
Iko sawa. It is okay.
Ni pa kulala tu.
Acha unaona hata uongee aski.
Sasa tuende.
Hadi?
Nilikuwa nasema niende tu kwako kama yeye.
Wacha tu tuende. Wacha nikwambie mimi nimefurahia Wambilianga. Mungu akubariki bana. We ni mtu wa maana. Na leo ndio umefanya Mimi hakuna kitu nitafanyia msichana, hata atakupea report.
Lakini ona usimfanyie kitu chochote. Oh, nipe ripoti.
Unaona? Uko sawa? Uko na night nini dress?
Aki hapana, ni story yangu iko na.
Ziko mingi huko night dress. Ziko mingi sana. Wambilianga, wewe enda tutaongea.
Sawa. Baki poa.
Asante. Lakini Mungu wangu, huyu kijana wetu anakuanga sawa sana. Situende wote. Haki mimi nimefurahia. Mungu akubariki kwa kuja kwa maisha yangu.
Umesema kuna nguo ya kuchange?
Kuna nguo ya kuchenja hata tufike tuanze kazi. Unajua mimi huko interview ya kwanza lazima ulale kwa kitanda nione style gani unaweza. Twende.
Is that not my boyfriend? I think I need to prank him concerning the Valentine's holiday. Let me see who's here. Where is he? Where is my man? My man. Oh, babe. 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 Come, come. Come.
Babe.
Yeah.
Yes, babe.
How are you?
I'm fine.
My man, my man.
My woman, my woman.
Yeah, okay.
Hey.
So babe, I was thinking, what plans do you have for Valentine's? Where do you want us to go? Maybe vacation?
Oh, about Valentine's plans. There is a big forest I want to take you and walk you through.
Where? Mm-hmm.
Yeah, it is at Bungoma. A very big forest I want to walk you where, and where when I see a big snake, I will grab it with my hands with the veins.
Just shut up.
Babe, I will walk you through the forest that day of Valentine's.
To do what?
I show you the nature.
You know, just come in.
Yes.
Let me go do some shopping. About Valentine's, I'll organize a place where we can go and spend.
Oh my God.
Yeah, just come. Let me go do some shopping.
Okay.
No, like use the door.
Oh,
The door was put there to enter, not to decorate the car. No, stop, stop! Jesus. Be careful, be careful.
Hey.
Can you kindly remove the shoes?
I remove the shoes.
Just stop, stop. You know, they will be worse. Okay, so what don't you have for shopping?
I don't have flour. Unga hakuna, there's no the bucket for flour is very empty, especially flour.
Uh-huh. Hmm. Hallelujah, people.
Yeah, of course I'm Luhya. Otherwise,
What? Let's just go. Let me do some shopping.
yeah, I appreciate the.
Yeah. Mm.
Oh, are you okay?
Yeah, I'm okay. I'm okay. It's still like this. When did you last shower? Like you smell like hell.
Last Sunday, you know there is no water in the.
Oh, Jesus. Mm.
They measure water.
Mm. I don't know if I'm going to survive with the smell. You just still like this.
Maybe I shower at your place.
I got my car washed a few minutes back. Yeah.
Sorry, babe.
Stop.
Just there.
Where? Okay.
Okay.
Mm.
Why do you like mistreating me?
No, like you're stinking.
If you don't love me, just if I'm boring too, why do you love me then?
You're stinking. Ugh, you, Jesus.
Why do you stick to me?
I even don't know.
Or you like my services?
What's yeah, I just keep.
Chiki chiki.
You're stinking your own mouth. Can you just keep quiet? Just keep quiet, okay? Okay. Mm. Hey, can you close the door?
Hey. Oh. Hey.
Mm. Oh, no, it's like this.
Oh, I thought it will break down.
Yeah.
And why did you waste resources?
Ah, stop!
This is a full phone.
You're becoming too much.
Babes, you give me this phone.
Oh, for what? You don't even know how to use yourself. How can you use a phone?
You always despise me.
Stop touching my car, please.
You always make me sometimes nervous.
So where are we going for shopping? Huh?
Nervous supermarket.
Nervous.
Nervous.
Why? Okay. Where is Nervous?
I'll show you. It is at almost Ruiru. Yes, yes, yes.
Okay. So, yeah, I feel bored. I think I will not go today. You know, I feel bored.
Why, babe? Let's go.
I can't go with you with what?
Start, start, start. Ignite, ignite the engine.
Keep quiet. What?
Ignite, ignite.
Ah, keep quiet. You know, I can't work with you looking like this. I'll feel embarrassed. No.
You could have told me. And
Mm-mm, just get out. Just go. And shut that thing you call a mouth. Are you mad? Get out. Ah! What did I even see? Get out. No, see. See.
Hmm?
See.
What, babe?
You made my seat dirty. It's dirty.
Sorry, sorry, babe.
Stop! You're making it worse.
Sorry, babe.
Go out. Just go. Close the door.
When you buy shopping, please let me know.
For what? Nya, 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 nya. Stupid.
This lady.
Wambilianga watu wengine wanakuanga wachinga bana. Kuna wakati nilikuwa na rafiki yangu. Rafiki yangu akapata na msichana Facebook bana. Msichana mali safi. Huku nyuma anatembea ni kama ana hamu. Alafu ako na anakaa kama hii supu ya nini ya mrenda. Msichana ni brown skin.
Inateleza tu.
Inateleza, msichana amenyooka, mtulinga ukiangalia anatondosha tu.
We, mako. Alafu
Acha sasa nikwambie ndugu yangu, unajua nikiongeanga longi nataka kuanguka. Mwili yangu iko unlocked.
Ndio hiyo sasa.
Sasa ndugu yangu nikashika simu.
Ununue mshipi.
Nikashika simu wakati alikuwa ameenda kwa choo. Nika screenshot hiyo profile ya huyo msichana. Nikafanya aje, nikajitumia kwa nini kwa WhatsApp yangu, nikadelete kwa KS notice. Venye nilichukua hivyo, nikakuja nikasearch huyo msichana, nikaanza kumtongoza tu. Msichana nimemtongoza. Mtoto nimemtumia lines. Nilitoka kwa Chrome. Love messages.
Oh.
Mtoto ametani mimi nimetoka nini bana UK. Naongea Kiingereza yenye hata sielewi naongea nini.
Wacha.
Msichana ameingia box na imagine nakutana na yeye leo. Msichana mali safi.
Ah.
Msichana kiuno cha nyiku. Moyo safi kama maziwa.
La.
Nakwambia ndio huyu. Madam. Tinti. Ai Wambi, nakwambia Wambi, acha nikwambie. Huyu sasa ndo mtoto mwenyewe, mtoto ako na kiuno cha nyiku, mtoto mali safi. Eh?
Sipati. Huyu si Crazy.
Yes, ni mtoto kile.
Si ni mwenye nilikuonyesha kwa Facebook nikakwambia ni tunatete. Sasa kwa hivyo huyo rafiki mwenye ule screenshot ni mimi ndio umekuwa unaongelea.
Mwambie tata.
Crazy, umenifanyia nini Crazy?
Sasa mi naweza ajipenda mtu mwenye hata anafanya hivi kwa picture, hati hivi.
Ona kumbe alienda kwa profile yako Wambilianga. Akaingia 2002 hizo picha ulipikanga hivi. Unasimama hivi.
Kwa hivyo mmekuwa mkinidiscuss kwa Messenger.
Nakwambia ndugu yangu, oh, unaona hiyo wakati unaonekana tu mchele. Ama ulionanga hizo picha? Zinakaa kama moshi alipikanga na simu ya nini? Ya Itel. Hizo simu za kulipia.
Hii, sijakwambia alikuwa na kinyasa.
Kinyasa ya game.
Ai, mi siwezi penda mtu kama huyo.
Sasa Crazy, mali yote unapelekea ndugu yangu.
Wambilianga acha ni wacha ku wewe shida nini? Wacha kukusa.
Ai, sasa mi unataka nikupenda aje na hata huna luku?
Crazy, mali yote.
Ah.
Nikuse mtoto wa mama. Nine ai. How do you feel? Ai, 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 ai.
Crazy, unaweza watu mtaka kunikongea leo saa 9.
Unaniunlock. Kwanza nataka kumpea mimba for your information. Unasikia Wambilianga? Huyu msichana aliniambia yeye anataka watu wa classic. You know, that time we talked English.
Wanawezana.
That time we talk English.
Umenijaribu. Mbona ni charge by its cover?
Sasa wewe unakaa aje? Hata unakaa tu una
Sasa hata akai amesimama. Amesimama.
Sipati ni
Wewe hakuna kukaa nyome kama umesimama. Toka hapa uende. Tuachie tu jipe raha. Wacha sasa. Aya, ama wewe uturekodi. Wacha tufanyie kwa TikTok na wewe. Tufanye TikTok.
Hata nilienda kumwangalia kwa pictures zake hata ana followers.
Record. Wa ona.
Afadhali wewe uko na followers.
Record.
sipati, lakini malipo ni hapa duniani.
Record TikTok bana.
Turekodie moja ati.
Okay, weka sijui tuweke ngoma ya Jay Melody ama ya ngapi? Epo, Tingiza mtulinga, tingiza. Tingiza ukiinama, tingiza. Mtoto, una record Wambilianga?
Unarekodi?
Iko sawa?
Unajua anaweza kosa kwa kurekodi chochote.
Sawa, twende nalo. Baba, baba, baba. Wacha nismailie watu wa TikTok.
Babe, smile kidogo hivi. Na chini.
Tingisa mtulinga, tingisa. Ama tuende tu perform. By the way, Wambilianga tuende nyumbani. Yanga nataka uende utafute soda na kangumu tatu. Soda na kangumu ngapi?
Tatu.
Tatu. Nakupea kangumu moja, nakula mmoja na soda na huyu anakunywa.
Nimewarekodi hata mnaweza chiona.
Wambilianga si tunafanana na wewe. Wambilianga hisi ni kujirekodi, umejirekodi. Surely. Hata kama ni nini. Wambilianga hisi ni nini?
Tit for tat.
Alafu eti mnasema
Hizi ni gani Wambilianga? Hizi ni gani?
Tit for tat.
Hizi ni gani?
Siwezi record wa.
Mbona uko na wivu bana?
Mimi ni Peter X, mimi ni Peter X.
Peter X ndio. Wacha nikwambie hatutaika hivi mchini. Mshenzi. Toka hapa.
ndio maana siwezi. Sasa huyu ndo
Imagine badala ya kuturecord, anajirekodi mwenyewe.
mshamba.
Can you see? Ona.
Mshamba sana huyu.
Anajirekodi na selfie. Tusipatane tena.
Mimi nakupenda wewe.
Mtu hata amenikasirisha na hii video ingeenda viral. Unajua nilikuwa nataka kupost jioni watu wa view wengi mpaka wa UK.
Tutashoot ingine. Si tutafanya moto moto.
Mimi hata nimekasirika.
Tutashoot ingine.
Twende pasi kwa nyumba.
Tuende tu. Tutashoot ingine baby.
Baby.
Baby boy.
My wife.
Yes, baby boy.
Hey, habari ya asubuhi mpenzi wangu.
Mzuri, mzuri. Ndio umefika?
Ndio nimefika.
Mwenye nyumba. Tajiri. Dosi, dosi.
Ndio hiyo sasa.
Niambie ulikuwa wapi?
Jana vile tuliona hiyo game ya Arsenal na Man U.
Oh.
Na kina Mrife, Mato, Mbalamwezi, Chicha.
Murife, Mato. Okay, game ya Arsenal ya na Man U. Ulisema ni wamefunga ngapi ngapi?
3-2. 3-2.
Ah, nice.
Man U aliopiga Arsenal 3-2.
Okay. Ulisema hiyo game ya Man U wamefunga ngapi?
3-2.
Oh, ulikuwa una support team gani?
Mimi nilikuwa na support Man U.
Shike.
Oh, ni tuweke hapa.
Unaweka wapi?
Yes.
Nimekwambia uweke huko. Sasa fanya hivi. Unaona mlango wenye umeingia nayo? Na hii hizi ni nguo zako. Rudi huko mahali umetoka, mahali ulikuwa na watch game. Usiniangalie hivyo. Unaniangalia hivyo kama nani? Mimi ni wa kwenu?
Babe, mbona unakuwa hivyo?
Unanibeba mimi mjinga, si ndio?
Sasa umekuwa umefurahi.
Nilipigia Mato, nilipigia Mbalamwezi, nilipigia Murife, hawakuwa na wewe. Toka. Toka! Nonsense. Muone. Hebu toka. Ona mwanaume wewe. Harakisha.
Lakini babe,
Lakini what? Babe who? I'm not your babe.
I can explain.
Nini?
Kosa moja alimwachishi mume.
Toka. Kosa moja alimwachishi mume. What are you saying? Get out. Unaniona mi fala, si ndio?
Watu huongea.
Watu huongea nini? Nimekwambia rudi mahali umetoka. Rudi mahali umetoka. Usiniangalie hivyo. Mimi ni wa kwenu.
Babe, where's the toilet?
Here it is.
Where?
This one.
Okay, where's the tissue?
Oh, wait, tissue.
What is this?
Tissue. Oh, we use it to like tissue, modern one. Please. Welcome. Have a loo, a toilet.
Wait.
Sorry. What? Babe, what's wrong?
What?
Yeah, just use that one.
It's stinking.
Why? What's wrong, babe?
Keep quiet.
Can you finish the do?
Can you close the door?
Okay. Babe, are you okay?
No, what is this?
Huh? It's a toilet, a village.
Can you close that door?
Okay. Go ahead. I'm your soldier. As I promised you, every day I will be there for you. Babe, are you doing it?
Can you keep quiet?
I'm not hearing. Beep, beep.
Keep quiet. Do you think I'm like you?
Oh.
Now open, open.
Babe, you hit me. Yaani wasee anashindwa kutafuta nyumba. Imagine ana text dem
akuje kwa vichaka.
Imagine. Ati ni kama anamwambia kuja niko tu hapa.
Ona, ona I love you, ona hii text. Ama
Au unasoma zako bana.
Ama ni sawa tu.
Ni kama anaambia huyo dem wapatane hapa.
Wapatane hapa hivi.
Kai, kidunia imeharibika. Kai.
Mambo ndio mengi, masaa ndio machache.
Eh, wala cheki.
Hmm? Ati kibebi changu.
Unajua mtu anadhani tu ati msako tu nini. Anangoja. Anangoja. Kumbe anangoja. Wow. Eh. Wow. Sasa mimi tunangoja demu atokee tu. Demu akitokea tu tuko rada. Tuko rada tu tunangoja.
Kwa nini?
Hebu niweke simu yangu chaji.
Karibu.
Hodi.
Karibu. Ingia.
Hey, babe.
Yes.
Mambo.
Poa, karibu.
Eh.
Hizo ni nini?
Eh?
Unaenda? Simama hapo. Simama hapo kwanza. Simama, simama. Unaenda?
Si babe ulisema nikuje.
Okay, nilisema ukuje. Nilisema ukuje hizi hapa na hizi vitu. Hebu kwanza nione nini.
Sasa
Hey! Hizi ni nguo. Fanya hivi. Anaona tu hivyo vile ulikuja. Rudi. Kumbe hivi ndio unafanyanga?
Ah, babe, usikue hivyo.
Ndio mlango. Nionyeshe mgongo.
Basi wacha hizi zikae nje alafu.
Nionyeshe mlango. Nionyeshe mgongo. Shika.
Wacha ukue hivyo.
Kazi yako ni kunizungusha tu kama chapati kwa hii mattress. Hata nilidhani utaniboost na kitanda.
Babe, si nikwambia kuna kadili kanaiva.
Kadili gani? Alafu nakuja kwangu hivi ndio unaenda. Nionyeshe mgongo.
Babe, wacha ukue hivyo.
Nionyeshe mgongo. Nionyeshe mgongo.
Sasa una babe, hata nilikuwa nataka tusaidiane tu hii nyumba tuijaze.
Tusaidiane na nini? Kama umekuja na manguo, tutajaza na manguo na kwa hii nyumba. Ona manguo vile imejaa. Oya, nionye.
Basi hii si true love.
Nisionge. Okay.
Kama kuna mtu mwingine useme.
Ni sawa, ni false love. Toka. Toka.
Babe, please. Babe, ona. Niko chini ya magoti yako.
Simama.
Utaki nikuwe chini ya magoti yako.
Nataka hizi zikuwe hapa juu. Beba. Hivyo tu vile ulikuja. Ngoja nifungulie mlango usianguke. Aya. Kwa heri, kwa heri.
Hujanifanyia.
Zisianguke. Toka nje, toka. Hivyo vaa viatu. Aya, toka.
Hujafanya vizuri.
Toka nje, toka, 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 toka.
Babe, sasa hizi ni babe, hata uone majirani.
Toka, toka. Wacha wakuangalie vile unapenda kuenda kwa watu. Mchekeni kabisa, toka.
Bro.
Mungu anakuona.
Enda, enda, enda. Acha tu anione, hata anajua umekuja na nini.
Bro, tafuta kichele, acha ufala.
Tafuta kazi bana.
Sasa hizi ni gani?
Tafuta kitu bana. Hii maisha.
Uko unajiaibisha huku kwa plot, acha ufala bro.
Bro.
Hii ni
Ndio watakuwa
Mchekea nani?
ujinga uko nayo.
naisha hivi.
Mchekea nani?
Wazi. Na hata niingie kitani. Kama hivi ndo wanaume mnafanyiwa. Bro, acha ufala, tafuta pesa. Tafuta kiatu bana.
Nini?
Sasa una pesa na unakuja kunitishia.
Mambo vipi, mambo vipi? Natumai uko salama. Huyu ni Wambi mwenyewe ama niita Wambilianga wale wenye umezoea, ama unaweza niita Tom Roberto. Na leo niko na good news kwa wale watu hufuatilia Wambi Creators Academy. Tunashukuru Mungu, it's about almost 6 months tangu tuanze kuambia wasee kuhusu Wambi Creators Academy. Na in case kama hujui, Wambi Creators Academy ni place ambayo creators huwa wanakutana, especially beginners wenye wanaanza content creation, wana meet, Wanapata mafunzo kama vile kuedit, kushoot na pia kumake scripts na pia kufanya collaborations na watu wengine. Na ukikuja WAMBY Creators Academy utakutana na watu viwango tofauti. Kuna wale wenye wanaanza, kuna wenye walishaanza kwa katikati na kuna wenye walianza na at least wako somewhere, wako over maybe 100K followers na kadhalika. Na huu mwaka ukianza ama hii February ikianza, tumekama hapo na kitabu ama inaitwa ebook, online ebook ama ukipenda electronic book, ambapo hii kitabu tumeelezea kila kitu kuanzia mwanzo. Like msee kama ndio anaanza, ndio tuseme umezaliwa sasa unataka kuanza content creation na haujui unaanza aje, this book is for you. Yeah, inaitwa WAMBY Creators Academy ebook. Na hii kitabu inaenda ama tunauza kwa shilingi ngapi? Shilingi 250 peke yake, na tunakutumia kwa mfumo wa PDF. Tunakutumia in a form of PDF form, tunakutumia kwa WhatsApp, then unafungua simu yako kama ina support kufungua files, kuread files, kuread PDFs, unaweza fungua kwa laptop anywhere na una access. Na kwenye hiyo kitabu tumeanalyze kuanzia introduction kuhusu mambo na content creation, vitu unafaa uzingatie, challenges msee hupitia. Like mi mwenyewe nimejizungumzia tangu nianze content creation hapo ndani, na pia nimepeana tips na pia vitu unaweza avoid. Kuna mistakes mimi nilishai make kama content creator for almost 3 years, imagine. But hapo tumeweza kueleza kila kitu na it is a tried and tested format ama formula. Watu kama Elvis Erima wamepitia hapo, Sam Kush Official wako hapo, kuna Destiny Karia. Sawa, ni watu ambao wamepitia WAMBY Creators Academy, na bado kuna Emmanuel, kuna Mengo, kuna watu tu wengi wako ndani ya WAMBY Creators Academy and for real they are really benefiting a lot. Na hii kitabu tumeitenga kwa ajili ya watu ambao wako mbali. Kuna watu wanafuatilia WAMBY Creators na ako Busia, ako hata Uganda, ako Kisumu, ako Tanzania, mwingine ako Mandera, na kadhalika, sehemu mbalimbali, sehemu za Nairobi, Kayole, wapi wapi wapi, Eldoret, Naivasha, like kila mtu mwenye anafuatilianga WAMBY Creators Academy, this book is for you. Just in case hauwezi tufikia kwa sasa. Unaweza kuwa una plan kukutana na sisi maybe December, but unatamani ujuejue vitu kuhusu content creation. Sasa unaweza nunua kitabu, just WhatsApp this number ama 0792954609, tutakutumia pale after umekamilisha malipo. Malipo ni 250 na hii kitabu itakusaidia sana, ama wazungu husema you will thank me later, au sio? Je, umemaliza form 4? You are just a graduate kutoka campus. Ehe, umemaliza polytechnic ama bado uko campus ama bado uko college ama bado uko polytechnic, una train hapa na pale na ungependa kujua more about content creation. Huwa unaona tu wasee wana create content unashindwa, hawa wasee hutumia strategy gani? Hawa wasee hutumia mbinu gani ndio maana wanapata views ama wanapata likes ama wanapata followers, si ndio? Sa at WAMBY Creators Academy, I'm very sure if you are watching for the first time haujui, but kama wewe ushaisikia kuhusu WAMBY Creators Academy, now I have good news for you. Tuko na ebook, electronic book ambapo inaongelea summary about starting content creation, starting the journey ama beginning the journey of content creation. Hii ebook ni ya for the beginners. Beginners kwa maana ya kwamba mtu tu ako fresh, mtu mwenye huwa anatamani tu aanze content but anashindwa hata anajirecord aje na simu, Ana connect aje mic, anafanya aje? Manze kitabu inatoka na for how much? 250 only, na inakuja in a form of PDF kwa maana ya kwamba tutakutumia kwa simu. So make sure una grab, tuko na offer manze, for the first 100 people tutaiuza na 200 Kenya shillings, but bei yake ni 250. Na ukijoin live ya WAMBY Creatives ama mimi ama Elvis Erima ama Samkush Official ama Destiny Karia utaipata na 150. Just imagine. Yeah, na hiyo kitabu kumbuka ni ya guidelines tu kuhusu vile unaweza anza content creation, discipline unafaa ufanye, factors za kuconsider. Yaani pia nimejiongelea kimimi vile nilianza content na Ujinga nilifanya ama makosa nilifanya na sitaki wewe pia ufanye. Do you know that unaweza anza hii content na uifanye for 3 years without growing? Yeah, yes. Why? Because you lack knowledge. But since nilifanya nikajifunza content, nilifanya research, nikajifunza content, nikajua content nataka hii, content nataka hii, na ndio maana nimecome up na hiyo kitabu ikusaidie wewe mwenye unataka kujua content creation from scratch. I'm talking about beginners. Yeah. Na kama wewe pia already unafanya content, bado kuna tips pale zitakusaidia. Of course. Content bila knowledge, walai, hakuna mahali utaenda. Utapata msee inafaa grow in 6 months, itamtake even 5 years ndio hata apate maybe 50K followers. But ukisoma hii kitabu, believe me or not, in 6 months utakuwa umepata how 5,000, 10,000, 20,000 according to vile content yako ama niche yenye wewe umetake. Mtu mzuri ama mfano mzuri mwenye anaweza kupea mtu mwenye ameingia Wambi Creators Academy in less than 6 months ako over 10K on TikTok and Facebook, anaitwa Elvis Erima. Go and check him. Go and check Elvis Erima uone vile ana perform fiti kwa content zake pale TikTok na pia Facebook. Na pia hii kitabu itakusaidia ujue vile unaweza monetize content yako. Yeah, Facebook inalipa na ukifanya vizuri inaanza kulipa. Elvis amemonetize Facebook. Yeah, that's good news for now manze. So make sure umechukua hiyo kitabu at 250 shillings ama 200 offer ya Valentine ama 100 150 Kenya shillings. Ehe, ukijoin live ya Wambi Creatives, au sio? Adios. Twende kwa Kunguri. I'm tired. Hakuna vile utakuwa na maintain tu hii tabia yako. Ish. Hii ni mambo gani?
Tabia gani hiyo?
Hauna heshima kwangu. Unafaa behave kama mwanamke.
Juna kwanza ndio unafaa upewe hiyo advice.
Advice gani?
Unaona mtambuanga sana. Si tuende basi akwambie.
Kunguri lazima akwambie ni rafiki yangu tangu utotoni. Unasikia? I think akikuongelesha kuna kitu atakuwa instill kwa akili yako mbovu hii.
Wewe mwenyewe amekupea advice gani? Najua naweza sema siendi.
Si ndio maana nataka pia wewe aende akupe.
No, usine siendi.
Babe, acha mchezo. Twende.
Twende. Na usinishike, enda mbele nitajipeleka. Twende.
Unajua tuko nje.
Mimi unishiki, enda kama unaenda.
Unajua watu wangapi wakiangalia?
Shida yako si ni wewe umenitoa kwa nyumba.
Twende.
Usiniguze, enda mbele yangu. Twende advice.
Nipate mbele basi.
Umebeba carrier bag, twende advice.
Destiny ni nani?
Destiny
Destiny ni nani?
ni huyu hapo hapo kwa simu, mimi hata ni nini.
Tusikosane.
Mimi sijui picha, sijui ilikuja aje, sijui ilikuja aje kwa nini.
Destiny ni nani? Hii picha, kwani picha ilijileta aje? Na sio msichana huyu ndio huyu. Na hii nguo. Msichana pita huku mbele, acha kupita nyuma yangu. Huyu msichana ndio huyu, tena amevaa hii nguo.
Ati nani?
Ati nani? Huyu Destiny nani? Si ni huyu demu huyu?
Ni mgani huyu si
Yaani Kunguri wewe unanikongea kwa bibi yangu.
Ama mimi ndio sioni vizuri. Ni nani anadanganya?
Mama yangu.
ona ona
Huyu ni nani?
Baby wewe ni wewe.
ni
Wewe babe, watu wanafanananga.
Yaani Kunguri.
Wanafanana je na ni wewe hivi vile tena vile umeshuka?
ngoja. Waambie ona. Huyu demu wako ndo huwa ananitaka mwenyewe na ni mzuri pia, huwezi kataa. Unaona kitu ikijileta huwezi kataa.
So mimi ni sina nini?
Uko na kila kitu baby, basi ili kusolve basi waambie si nikupe tu basi tumalizane. Si ni mabro bana. Tumeishi tangu utotoni.
Mimi nilikuwa unaongea nini? Mimi nilikuwa nafikiri
Ona huyu si ama mtaki.
mimi wewe umeishi kwa advisor wangu. Kumbe unanikongea ndugu yangu.
Ah, ni yeye mwenyewe alitaka. Si uchukue tu huyu basi alafu balance hiyo story.
Na wewe mwambie uko na bibi.
Si anajua, si unajua.
Mimi sijui.
Mimi alichukua mabaki yangu. Ah, Elvis ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Ah, niko fiti kabisa sio?
Okay.
Eh,
Najua watu wao wanaona na kutaja taja, wao wanaona na kumention mention Elvis Erima, Elvis Erima.
eh, eh, eh,
Kuna watu hata wanajua wao wanadhani ukienda kwa Wambi lazima ukuwe una shoot na yeye video ndio maybe itaanza kuperform ama itaanza kupata views.
eh,
Leo tuko na wewe hapa, nataka watu wakusikie.
eh. Ah,
So far so good. How has been your journey at Wambi Creators Academy?
firstly, my journey was good. Mimi nilikuwa nadhani first nikikuja nitashoot na wewe video watu wanione ni trend, but for now naona Bora ufuate tips zenye unapatiana, bora ufuate sheria venye Wambi Creators Academy inataka. Si lazima nikuwe na wewe kwa video ati ndio itrend. Naweza trend kimimi. Unaona sasa?
Through mentorship.
Through mentorship. Bora tu utii, ufuate sheria za Wambi Creators Academy.
Sheria kama gani umefuata na ukaona ina work yenye ulikuwa una doubt?
Sheria yenye nilikuwa na doubt, first of all, hiyo nini, sheria kama vile unapata unaambiwa usishuti hii, ati unataka ujamu, unasema mbona nakatazwa hii na mimi naona ita trend. Vitu kama hizo usikuwe na kiburi, elewa tu yenye wanakuambia na ufuate sheria, hiyo inakuwa sawa. Unaambiwa leo hebu shika kamera, unasema mi siwezi shika kamera. Jifunze. Najua umekuja kujifunza, nafuu ujifunze everything yenye unaambiwa ufanye. So thingi ni hiyo tu. Mi kitu yenye nasema ni heshima tu.
Yeah. Sasa uko na followers wangapi Facebook?
Saa hii nimefika 23,000. Kutoka nikuje nimefika 23,000.
Na TikTok?
TikTok niko 18K.
Hebu tu base tu na hizo mbili, Facebook na TikTok, juu hizo ndio main saa hii.
Hizo ndio main.
Hata saa hii makampuni zikupea kazi zinaangalia TikTok, Facebook na Instagram.
Instagram.
But saa hii tuangalie hizo mbili. Uliingia na followers wangapi Facebook? Ukikuja Wambi Creators.
Facebook nilikuja na, I think nilikuwa na friends ndio mkanieka professional mode. Nilikuwa na 5000 friends. Mkanieka professional mode. Sasa ndio kumbe nikajua kumbe Facebook inawekwa professional mode, haifai kuwe na friends.
Oh, but ulisoma nao.
Nilikuwa na friends wa 5000 by the way. So TikTok na nilikuwa na, I think for the first time nikikuja nilikuwa na 750 and followers 750 followers TikTok na nilikuwa na 100 likes.
Followers. TikTok. Na sahi?
So for now hata siwezi sema mengi, nashukuru tu.
Sahi wako ngapi TikTok?
Saa hii TikTok niko 18K followers for now na niko na likes above 60K.
Okay, naweza kuuliza aje, ni method gani imefanya ukafikia hapo haraka juu ulikuwa una expect uko umefikisha within one year ukiwa ndani ya Wambi Creators? Like ulikuwa unajiona utakuwa 10K followers after how long ukiwa Wambi Creators? Wewe kwa maoni yako ulikuwa unaona itachukua muda gani?
Kitu ya kwanza wa venye niliingia Wambi Creators, nilikuwa na post video inakula 20 views. Naona hapa kufika 10K ni 2 years.
Ukaona kama ni scam.
Nikaona ni kama Ni mpaka nikajiuliza, yani nitapostingi video inakula 20 views, inakula 100 views na mimi nataka na nimelipa fees by the way.
But uli doubt. Na umelipa fees. By the way, alilipa fee. Ulipa pesa ngapi ukikuja?
Nilipa 2K na nikajoin Wambi Creators Academy. For now hiyo 2K nimepata pesa mob kuliko hiyo ya 2K yenye nililipa.
Ah, yaani kuna do pia umepata?
First of all nashukuru Facebook ilimonetize ndugu yangu. Kama ni adverts za TikTok tumekula hata na wewe. Na do zimekuja kuja.
Advert. Wow. So mnaona Wambi Creators Academy is a home of peer opportunity. After sasa umepata followers wale ulikuwa unatamani kupata. Yeah,
Mi sikujua nitafika 10K. Ndio design nilikuwa nakula 2 views. Nakula ukiscroll kwa video zangu hapo chini utapata video imetulia tu hapo na 50 views. Mpaka nikaanza kujiuliza ama huyu si hiyo ni con man. But for now mimi hata sisemi ya
Wacha nikwambie kitu. Kuna jamaa, unajua huwa nafunza wenye wako mbali pia. Sitamtaja jina. Anatoka Kibabii. Alikuwa anataka nimpe. Kwanza alikuwa anataka kujoin, nikamwambia fee. Akasema hizi fika hapa, akasema ako na 500. Sasa nikashindwa nitamsaidia aje? Si fee ni 2K. Sasa nikamwambia okay, fanya hivi, tumia 500 alafu nitakusaidia tips fulani. Vile alituma nikamwambia enda pitia page ya Wambi Creators Academy TikTok, juu kuna vitu mingi nimeongea hapo especially kwa beginners. TikTok na Facebook. Tips zingine nikamtumia mpaka sounds. Akasema okay. Akafurahi, akasema bro. Baadaye akasema oh, nilienda nikapitia hizo vitu uliniambia iko sawa, nimepata mafunzo. Juzi ananitumia paragraph. Ati yeye alinilipa do na hakuna change ameona.
Hata ameniachia Mungu, sijui siku moja ningemsaidia tu apate followers, nilimdanganya atapata views na followers na hakuna kitu ameona. Hata amenilipa na hizo vitu amejifunza alikuwa already alikuwa anajua. So unaweza mwambia nini?
Mimi kitu nitamwambia, hata ukiomba Mungu, hauwezi omba leo Mungu akupatie gari, akupatie leo, itachukua muda. So yani kuwa mtu wa utulivu, wa unyenyekevu, we jua tu one day itakuja jipa. Kwani watu wangapi wako kwa industry na amekaa for long ndio ikaanza kujipa? Hata we CEO we mwenyewe umekaa kwa industry sana na bado hujai give up. So pia mimi nilikuwa karibu ku give up, but nikachukua hiyo utulivu yako, kasema pia mimi wacha nifanye aje, ninyenyekee, niendelee. So wewe ukiona ni con man, wewe ukiona nini, but sisi hapa tumesaidiwa na bado tunaendelea kugrow, na najua siku moja ndakuja simama mbele yenu na CEO. Hata sitakuja ambia CEO, ndakuja waambia leo nimekuja na ka surprise ka CEO, nataka tumushtue, mtakuja ona by the way. So hadi nilikuja nikiwa sijui kuedit.
By the way, skills gani umepata?
Sijui kuweka sound.
Skills gani umepata?
Skills zenye nimepata, saa hii najua kuedit video, saa hii naweza funza mtu kuedit, saa hii naweza fanya yani.
By the way, nimempea tasks mingi saa hii. Yeah, nimempea saa hii, yeye ndiye anasimamia upande wa editing na directing camera, na wale wanafunzi wana join, yeye ndiye anadeal nao. Hata siku hizi nimepumzika at least.
Siku hizi umepumzika.
Inabidi nifanye mambo zingine.
Na inafaa upumzike kabisa. At least saa hii tena Samkush amekuja sasa.
Samkush hata saa hii ndiye ameshika kamera.
Hata Samkush saa hii ndiye ako kwa kamera.
Tunaendelea kuambukiza watu skills.
Na bado hata Samkush ako na
Tunataka Destiny pia ajue kamera, Sharon ajue kamera. Yeah, crew nzima ijue hizo skills zote so that in case wewe umeenda mahali mwingine anachukua hiyo fursa.
And by the way CEO, pia mimi kuna wasee walini DM. Tulikuwa tunakaa nao by the way. Napata mzana anakuambia hiyo WAMBY Creators haiwezi kusaidia. But sasa wananipatia heshima. Wanatamani kujoin. But unajua inakuwa ni ngumu juu jamaa unakumbuka mambo alikutumia WhatsApp bro.
Anaibika.
Anaibika tu yeye mwenyewe.
Usijali. Unajua ukianza kitu, kama venye mimi niko na hii idea ya WAMBY Creators Academy. Okay, tumeanza wakati hatuna do. Una get? Uko na vision but hauna pesa. But tunajipea moral hadi tuna convince wasee ya kwamba kujeni huku mtatrain, kujeni huku mtasoma kuhusu content. Na inabidi tu unajipea imani na nguvu ya kwamba utafika huko. So inakuanga hivyo, usingoje siku utakuwa na kila kitu, ati tukue na ofisi yetu, tukue na sijui nini, hizo ma microphones, hizo vitu, yani hizo vitu kubwa kubwa za bei ghali, ma cameras, sijui 360 what, ndio ati sasa tunaanza kusema sasa sisi ndio tunafunza watu. No, tunaanza na kile tuko nacho na tunaendelea kugrow. Na hata ukiona tangu join na venye tuko sahi, kuna venye WAMBY Creators ina
kuna mabadiliko kubwa sana. So uka hapo unatamani kujoin WAMBY Creators Academy, DM. Neither UDM WAMBY Creators Academy yenyewe, neither UDM CEO WAMBY Creative, UDM mimi hapa Elvis Yerima, UDM Samukusha hapa ako nyuma ya kamera, Samukusha Official. Ukuje UDM Destiny Carrier, au watu wote ukiwa DM watakusaidia. Hata Sharon Miheso atakusaidia by the way. Au watu wote ukiwa DM watakusaidia about WAMBY Creators Academy. Na sio tu WAMBY Creators Academy, pia kuna kitabu inaitwa ebook.
WAMBY Creators ebook.
WAMBY Creators ebook. So hiyo ebook tunaiuza kwa 250 shillings. Unaweza waelezea kidogo?
Yeah, kuna ebook, electronic book kwa wale ambao wako makampasi nini ama wenye wengine waelewi. Ni kitabu yenye unaweza soma ukiwa online. Wacha hata online, unaweza soma ukiwa offline. Yaani unainunua na 250, unatumiwa kwa WhatsApp. Ukisha download unaweza soma ikiwa offline. Since usha download iko kwa simu yako, hata ukiwa kwa shamba, ukiwa wapi, unaendelea kusoma tu, already usha download. So ni kitabu ambayo hii vitu yenye huyu msee ameeleza. Si umeisoma?
Nilisoma hata karibu majina zingine zinishinde we. Sikuwa najua majina zote mpaka ukanisaidia tena, bado nilikuwa nasoma.
Yeah, inaongelea kuhusu tuko. Najua kuna vitu umesoma zenye bado hujafikia.
Bado sijafikia.
Bado wewe
Bado mimi na grow.
Na bado mimi ni student.
Kuna maneno zingine hapo.
Hey, zinakuwa
Yani tumekava kila kitu, msee anaingia vile anagrow afike katikati na pia afike kiwango ya kumonetize. Na at least wewe umemonetize Facebook.
Mimi ni monetize Facebook.
Na wewe uko na bahati. Yaani kuna watu wanapiga content na haiwalipi. Yeah. Na just hope for the best. Uko na la kuongeza?
Ah, ni hiyo tu. Ukiwa hapo na by the way hatulazimishi. If willing to join Wambi Creators Academy. Usisema ati Wambi alikuja akakwambia join Wambi Creators Academy.
Hapana, hii ni passion.
Hiyo ni passion yako.
Kukupush tu. Unasikia upigie Mulamwah, upigie DJ Shiti. Yaani inakwanga tu hivyo.
Ni kama mimi venye nilikutafuta miaka ngapi by the way?
I think tutaiongea hiyo siku. Tutapanga. We have a lot to share.
Yeah,
Na Mungu akisaidia, we're gonna open our own podcast ya content creators very soon.
Tutakuja ongelea soon, tutakuja unda podcast
Wambi Creators ikena zanga matunda polepole.
Pole pole.
Tutafungua podcast yetu. Siku moja tutakuwa hata na media yetu. So hii ni media company by the way. Yeah, it's a whole company but inadeal na mambo na creators. That's why inaitwa Wambi. Wambi ni mimi, CEO mwanzilishi. Creators ni watu kama Elvis, Samkush, kina wengi.
Kama mimi hapa Samkush.
Na wewe mwenye unataka kujoin pia. Na yule mwenye do you know nilimwambia nitakurudishia 250. Juu hakuna wenye pia mimi nilichukua time yangu nikamtumia sounds zangu na hizo sounds niliainunua hata kwa msee. Kuna msee nilimlipa.
Sasa nataka umrudishie do.
Sasa na mtu anakwambia nakuachia Mungu, nikamwambia fanya hivi juu mimi najua Mungu pia nitakurudishia half because uli expect high, so nitakati hiyo half nikutumie, alafu hii half ingine ibaki na ile knowledge nilikuwa nimekupea.
Safi.
Si guys, tuonane, mtufollow.
Acha tukunywe soda kidogo.